Ili tuwe poa kabisa, itakuwa ni jambo la muhimu sana. Hapa tunaenda kwenye freestyle na freestyle kakangu Raja, poa.
Kama kawa.
Poa.
I'm so ready.
Poa kabisa.
Poa sana.
Napendaga sana nikiambia mtu poa, sababu siku na shtukia bwana.
Mi sinaga hizo.
Unaga hiyo?
Sinaga.
Basi bwana, hii hapa.
Oh, na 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 na. Awe mdada, hivi unatoka wapi? Nieleze jina lako, hivi mtaani wapi? Maana nilipokuona karoho kakadunda papa. Natamani tu mimi nikuweke ndani, uwe mama niwe baba. Oh na na na, maana urembo wako sijaona mwingine kama na wewe. Yani unanikosha roho, mimi nataka mwisho nikufe na wewe. Mimi wako wewe ni wangu, forever me and you. Nitakufa tu karibu yako, mimi I love you. Kadada wewe kadada, unatoka wapi kadada? Kamoyo kangu kanadunda, mimi nikikuona kadada, we kadada, we kadada, unatoka wapi kadada? Kamoyo kangu kanadunda, nikikuona wewe kadada.
Oh, wow. Huyu jamaa hapa hatari kabisa.
Naam. Bwana, makofi kwa Rajo. Nikwambia kama hii ya leo ni show, hii si kipindi, maana yake ni show, na hii ni show ya tupatie kapela kidogo, wapi tunaelekea?
Yeah.
Wapi tunaelekea, mbona tunapotea? Ni kama dunia inatuzomea, magonjwa yanatushambulia, tunapa kukimbilia, kwako Baba ndo tunategemea.
Oh,
Mimi najua unaona wana wako tunavyokulilia Baba.
wow. Asante sana.
Kabisa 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 kabisa, inakuwa inasikilika.
Huyu jamaa.
Hii ya leo itakuwa ni kali zaidi. Hii ya leo ni show, mimi naitaga show, hii si kipindi, maana yake ujue kwamba tuko na watu wengi. Nilikwambia tutakuwa na Sami Bita kwa ngambo ya ufundi ya television, pia vile vile niko na Shukuru, ndugu yangu Shukuru, anakuwa anatusindikiza kupitia radio, na hapa nikako Rich Road Rajkan tunakuwa tunalianzisha kwa siku ya leo. Na hii siku ya leo tunaanza na Rajul Malik.
Naam.
Rajul Malik. Bwana, mjambo tena.
Jambo sana ndugu yangu.
Unajisikia unajifeel poa?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa, kama dawa.
Kama kawaida. Manake mtu ambaye atakuchokoza hapa ujue kwamba vimba vimba ndugu yangu.
Ni vurugu tu.
Vurugu tu.
Vurugu.
Basi Rajul Malik, bwana tuambie kwanza ulikimbiliaga wapi sababu inakuwa ni takriban miezi 2-3 ya uonekana usikike nini?
Sema venye vilinipoteza ni mpango ya kuandaa tu mabordel nini. Sasa ndio binifanya nisionekane kwanza sana. Juu nilikuwa naandaa vitu bingi.
Kabisa.
Sema vilisha hivyo.
Kabisa.
Bientôt la vitapanda kabisa.
Binasikika.
Yeah.
Yeah. Na hii mpango ya siku ya leo tutakuwa na topic ambayo tutatumia kupitia nyimbo yako moja. Kupitia nyimbo yako moja ambayo itakuwa topic ya siku ya leo, lakini bado tujafikia pale. Niulize watu wangu, niulize kwanza watu wangu.
Yeah.
Mshawahi msikia Rajul Malik? Mjawahi msikia? Hamjawahi msikia? Hatari. Maana itakuwa sikia kwanza namsikia.
Lakini yeah, kaka Ish,
Ushamsikia?
Na kumuona.
huyu jamaa mimi kabisa huwa nilikuwa namjua sana na alipoingia studio nilijiuliza huyu jamaa nishawahi kumuona wapi, lakini ulipomuita nikajua huyu jamaa hapa nishawahi kumuona, nikakumbuka nishawahi kuona kazi yake, kazi ambayo alifanya na Barman ilikuwa kali kabisa, ndo nilipokumbuka hiyo kazi nikasema
Unamjua sana? Okay. Kabisa. Barman ya. Kabisa.
Kushapita miaka 3.
Miaka 3 shapita.
Imagine leo sasa, leo maki ni fire ndio.
Mimi napenda kazi yake mwa, unajua napenda sana kazi yake ambayo aliwahi fanya na Jikando Gameson.
ndo nimeona amechange look, eh?
Moja kati ya nyimbo ambayo kwetu ilikuwa na namba moko kwa nyimbo za corona.
Yeah, yeah, yeah.
Ile nyimbo ilikuwa inaitwaje tena hii?
Wapi tunaelekea?
Wapi tunaelekea?
Na
Okay.
Ile nyimbo ilikuwa kali sana.
Unajua ilikuwa kale wapi tunaelekea?
Ndio.
Kali sana.
Vizuri, inakuwa inasikilika hiyo. Lakini ndugu yangu ulitoka kwenye Carlos B mpaka Polished Man, leo Rajul Malik.
Yeah,
Kwa nini umeamua kubadili vile majina? Siku zote unaamua kubadili majina. Maana tuseme tutafika 2028 tushakuwa na jina 10.
hapana, sema nilikuwa Carlos.
yeah.
Juu na ndio jina yangu.
Okay.
Okay, sasa akiangalia Carlos iko nje mwake.
Ni jina ya bajoueur surtout.
Carlos Bogos.
Okay.
Nikaichange nikaifa Paul Shedman.
Polish man.
Yeah, ikakuwa Paul Shedman.
Okay.
Nikabose na Paul Shedman watu wakaiua. Sasa hapa nyuma nyuma njo bafane wakaanza jilamenter. Oh bro, Paul Shedman kwa tushinda kuandika YouTube. Ni jina ya nguvu nini?
Kabisa.
Nikaigeuza mkiarabu.
Yeah.
Ikakuwa Rajul Malik.
Rajul Malik.
Unadhani kwamba ile wataweza kuiandika kweli?
Mapema sana ta bebe.
Kweli? Bakenga, twende Rajul Malik R E
Herman
Rajul Malik R
E Ma
E Ma unaona?
Rajul Malik.
Ah, nikusema ile Malik atupatie atuambie Rajul Malik tufasirie moja kwa moja.
Shamtupa tayari. Manake YouTube, manake Rajul Malik R
R
R Ma.
yeah.
aha. Unaona?
Iko
Shamtupa.
Iko nguvu.
simple.
Shamtupa.
Iko nguvu.
Simple sana.
Manake tuseme YouTube pale ashakimbia.
Kaka Rajul, hii hapa kweli.
Unaona?
Unapoteza abone pale pale.
Rajul iko simple sana sana.
Manake ushapoteza aboneo moya. Kabisa. Na tuelezee kwanza, umetoka kwa mwenyewe kwa sasa una bonge la timu.
Naam.
Nikizungumzia bonge la timu manake nazungumzia Malik Business.
Naam.
Nini kimekutuma? Nini kimefanya ukaacha kuwa mwenyewe ukajiunga na Malik Business?
O, sema siku nilitiaka tu ngoma yangu ya kwanza mu studio na njo siku niliacha kubose mi peke. Juu ile ngoma ya kwanza tu peke ilinipa watu wa kunisaidia.
Aha. Ilikuwa ni nyimbo gani?
Sani jitume sana.
Jitume sana.
Yeah, 2017.
Ndio ilitumaje? 2017 kabisa.
Naam.
Na tuseme manake watu wakawa wengi ndio kaamua kukamata sasa Malik Business.
Yeah. Malik Business eneo ilinikamataka sa walisikia kazi zangu.
Ndio.
Sema ni watu wanaya muziki ya bien. Banisikia akasema petit tukiabandone itaalamu streets haita make sense.
Ane ndio.
Njo bakanikamata mpaka hivi.
Kabisa. Na tukizungumzia kwa gisi unavyojisikia na gisi unasikiaga Dr. Paschal B. London.
Naam.
Nakuwa namheshimu sana yule jamaa.
Sana.
Unadhani ya kwamba kwa hii siku ambayo hayupo unaweza kumtambuka?
So sema mbo ya kwanza kwanza ni big bro. Juu ya kumkubali niwezaka hata mshirikisha mwalbumu yangu.
Ndio.
Mwambia mkubwa niko na besoin nifanye bossing na wewe.
Ndio.
London ashaka nisikia akasema siwezi kosa imba na wewe petit juu hauta ni revense.
Ndio.
Tutafanya kitu. Vraiment na tulifanyaka. Bo sema ni bagra biko mutere mais respect iko kwanza ni ba maestro.
Ndio.
Ni ba maestro mungambo ya kuimba menashia tuko ba bategetege.
Kabisa.
Me ni respect kwao kwanza.
Kabisa. Inakuwa inasikika hiyo, inakuwa ina watu wanasikia kabisa, ni watu wanasikia sana. Watu wanasikia sana kabisa. Nizungumzie pia kitu. Leo tuko na topic kubwa. Nitakuomba uchague.
Naam.
Sababu hapa unajua hii inakuwaga show. Show kwa nini? Unaona wale wa jamaa pale?
Naona.
Tutaachia kitu pale. Tunaiangalia kwa pamoja. Tunaichambua kwa pamoja. Sasa hapa nakupatia mezio ya Clemence. Uchague baina ya makuta na bodi. Tunachambua ya wapi?
Weka body.
Tuweke bodi.
Weka body.
Unaitumenia kweli?
Kinyama.
Yeah. Hii itakuwa ni kali. Hii ya leo ni kali zaidi sababu binti ambaye amecheza mle ndani pia mwenye bodi, akawa anampa sauti zake.
Anakaa fresh.
Anakaa fresh.
Yeah.
Yeah, ni binti ambaye sikuwa nategemea. Kiukweli sikuwa nategemea kama anaweza kafanya poa. Dada yangu nani tena?
Diana.
Diana ya.
Yeah.
Diana tumesomaga na Diana. Tumesomaga naye sana. Lakini sikuwa najua kama anaweza kafanya hiyo hesabu.
Sema na mimi aliwezaka nipa surprise ya danze parce que sikukuwa namuona mu bya ma video.
Ndio.
Mais nilimtafutaka nikambebea nyimbo akasikia, siwezi kosengia mwa hivi hii nyimbo ni ya bien.
Kweli.
Akasema mimi niko tayari na msinipe kitu. Ndaingia bure.
C'est vrai.
Ya.
Najua kwamba anatumika kwenye sijui kampuni ya Airtel.
Ya Airtel Money.
Ameacha kabisa, ameacha Airtel akaenda jiunga. Imefanya siku ngapi?
Journée moya ilipitaka akaiacha, tukashoot. Akarudia sema mtu anaweza kuambia hautampa kitu mais après bi evenement il faut na wewe zamiri kidogo.
Ndio. Arajo. Kweli ulimpatiaga kweli?
Ah, ndio.
Ulimpatiaga?
Tulimzingatia maokoto kidogo.
Tumuite.
Ita.
Kabisa, kakaangu anaitwa Rajul Malik, nyimbo inaitwa Body. Kwa siku ya leo tunachambua kidogo nyimbo, baada ya pale tunapata mipango sasa. Mipango gani inakuwa inafuata?
Baada ya hapa.
Mipango iko sawa hali.
Unaona mipango itakuwa pale. Sasa hapa topic yetu ya siku ya leo ni hii nyimbo hapa. Nyimbo inaitwa Body. Na nyimbo ambayo tutachambua kwa jicho la tatu. Nitaomba kidogo mashabiki mwe pale na tuchambue vitu vya maana, unaona? Itafikia wakati tuchambue vitu vya maana, maana yake unachambua kitu gisi ilivyo, unaona? Kama itakuwa na swali, swali iende kabisa kivilivyo, unaona? Isiwe kama vile tumemokota nafasi fulani hivi sasa itakuwa poa, si unaona?
Yeah.
Na sasa hapa ndio tunachia kitu chenyewe kwanza hapa kinaitwa Body.
Yeah.
Body tuna ngojea kwanza, ngojea kakangu Sami. Body tunachambua location.
Yeah.
Ameshutia wapi? Je, mazingira yenyewe iko poa?
Yeah.
Binti ambaye amemtumia mle ndani, je, binti yenyewe yuko poa?
Yeah.
Je, sijui na gisa anavyovaa, je, ni poa? Ipo dozi na vitu vingine. Je, nyinyi mnavionaje? Vinaendana na nyimbo yenyewe gisi inavyosema? Unasikiliza topic pia nyimbo, unaangalia
Yeah.
gisi wanavyoimba, kisha unaangalia, unaunganisha, unaangalia bwana, inawezekana hii kitu kama na kile pale. Tunaona nyimbo inaitwa Body yake Rajul Malik kwa sasa.
Yeah.
Unaona?
Rajul Malik
Anamalia.
Oluwasudi. Yeah. One for my baby, till I die with you. You give me all I need, I can't live without you. You my moon, you my sunshine. Ona vile tunavyoshine. Kama kicha akili misina.
Naam, tunarudi studioni.
Yeah.
Tumeshaangalia kitu chenyewe. Watu ambao wanatufuata Facebook, Sven Radio. Unaweza ukachia comment yako pale, na sababu na ulifuata na wewe najua ulifuata pale, ulikuwa unaiona nyimbo yenyewe. Unachia comment yako, unatuambia nyimbo yenyewe umeonaje? Nini kimekosa? Ongeze nini? Nini kibamba uliona ndani? Kitu kama na kile pale. Yaani tunakuwa tunachambua kiufupi, tunakuwa tunachambua nyimbo yenyewe. Sasa hapa tumeshaiona nyimbo yenyewe sote, nyimbo ambayo ni topic yetu ya siku ya leo.
Yeah. Yeah.
Unaona? Nyimbo bora, nyimbo ya mapenzi. Ndani tumemwona Rajul Malik mwenyewe.
Yeah.
Tumemwona pia binti ambaye amefanya vizuri. Akasema kweli hii moja ni kali, sababu sikuwa nategemea kama anaweza akafanya kitu.
Iko kali sana.
Sasa Rajul, kabla tujaachia kidogo kwa kujitesha, turudie hivi.
Naam.
Niulize kwanza kitu Rajul. Binti wenyewe ni mzuri,
Ndio mzuri.
si hivyo?
Naam.
Kitu kingine nimefurahia pia mazingira ambayo mmechezea, sababu mazingira ile ya ziwani pale, inaenda pale ni sawa kabisa, safi kabisa.
Yeah. Kizazi sana. Yeah.
Mazingira yale ambayo umechezea kuna maua na nini, safi kabisa. Swali langu la kwanza, kuna nafasi ambayo umechezea ni kama vile ni juma moja hivi ya zamani kidogo ambayo sijui imebomoka sijui nini.
Naam. Ah.
Kwenye mambo ya mapenzi, nadhani kwamba ile nafasi ilikuwa kabisa bora.
Yeah, ilikuwa bora juu ni avant tushuti tulitafuta kwanza ma location na director Epic.
Okay.
Tukajitembeza akaonaka pale akapalomba. Akasema ndapata image ya bien pale. Donc director ndo aliweza kapendezwa kwanza na ile fasi.
Nauliza kwako wewe sasa vile msanii, sababu kuna vitu mimi na msanii kwa director anamwambia hii kitu kwangu mimi naona sasa haijakaa poa.
Ah, nilikuwaka ndani kabisa.
Na ulikuwa nao ndani pale pale ifanyike pale.
Ndio.
Sasa kwa nini nyimbo yenyewe ya mapenzi, japokuwa nyimbo ya mapenzi yenyewe si nyimbo ya mapenzi ya sijui ya kijijini, ni ya mjini.
Yeah. So ya asili.
Unaona?
Sawa.
Ina sio ya asili.
Yeah.
Unaona?
Naam.
Ni ya mjini. Kwa nini mtuoneshe vitu vya zamani?
So unaona vitu ni vya zamani vye viko meshie tunavala kisasa. Unaweza enda fanya hapana.
Au uone kama pale vinaachana kidogo.
Lakini kaka Malik, unaona pengine mnaonekana mjini, muda mwingine mnaonekana kijijini.
Vinaingia na
Ha? Ndio swali kaka Risha anaulizia, je, ikawaje nyimbo ambayo ikiwa ya kisasa iko urban, iko urban?
Nyimbo yenyewe ni ya kisasa, nyimbo iko class kabisa.
Yeah.
Ukiona unasema jamaa kabisa ni kweli. Mwanzoni pale nikasema Rajul Malik kabisa hapa Tanzania.
Yeah.
10 kwa 10. Lakini ile nafasi pale nijiuliza ilikuja kufuata nini? Ile nafasi ya nyumba ya kubomoka pale ambayo mlituonesha imekuja kufuata nini?
Ile fasi pale.
So nyumba tu hata porini pale.
Ah, porini kwanza ya pale ni
Porini ni safi.
Ah, okay.
safi.
Porini safi kwa nyumba ya mapenzi kabisa pale, safi kabisa yani.
Ah.
Ah, si ni Wahindi bana.
Wahindi kabisa. Rajul, ingine
Naam.
kitu. Niulizie kitu ingine, niulizie kitu ingine kwenye nafasi ile.
Naam.
Nimefuatilia nyimbo mwanzo mpaka mwisho.
Ah.
Najikuta kuna nafasi nyingi sana ambayo binti mwenyewe alikuwa anajiachia sana. Yaani ni kama vile alikuwa anapenda muoneshe mapenzi kweli.
Lakini Rajul mwenyewe ulikuwa unakimbia ama niseme ulikuwa kiutaalam kidogo ulikuwa unamuogopa.
Amekuwa kama kaka yake.
Kwa kama kakake ama dadake, si unaona? Ilipokuwa nyimbo hiyo ya mapenzi, ilihitajika uonekane mapenzi pale ndani.
Sema
Mahaba.
Yaani mtu ambaye hakujui.
Amuguse. Aoneshe mapenzi kabisa ndani ya video.
ndajibia.
Yeah.
Ndajibia.
Ndio, twende Rajul.
Bo sona kwanza sheba R&B wanasema tunalilia sana banamuke.
Aha.
Donc ile kuimba yetu tu tunakuwa tuko tunalia sana juu manzi wasikie tu fresh.
Ndio.
Sasa sema kusitoshika ule manzi mwa ile clip haikukuwaka se juu nina kuko kitu ase kuko limite fulani yenye niko naogopa nini. Juu ningipendaka nisare mwile clip tungisaraka mbaya. Mais sasa director.
Yeah.
Si mimi nakwambia kwa image zenye hazikuingiaka.
Yaani director alikwambia si kama
Director alisema nini? Tuambie kwanza na sisi.
Kuko image zenye hazikuingiaka juu director anyambiaka, bro usishike manzi sana.
Kuna nafasi, ngojea, kuna nafasi kama subiri, subiri uone. Subiri, subiri uangalie. Kuna nafasi ile ambayo Manza anajiachia kabisa yani.
Ndio alikuwa jiachia ile
Unaona eh?
yani iko
sikatai.
Anajiko kimapenzi kabisa
kimapenzi,
Yeah.
kimaaba. Unaona eh? Lakini tunaangalia wewe sasa ambao kuna manzi. Angalia kwanza kama pale.
iko mekaniki.
Angalia kwanza kama pale vile.
Ah.
Iko na muziki iko bien.
Angalia kwenye huko na kwenye manzi yupo.
Pale kunaona kwa pale kwa mimi nilikuwa kwanza naogopa kwanza.
Angalia kwenye huko.
Siwe na je
Ulikuwa unaogopa manzi yani.
Yaani
kwanza, siwe kwanza na je.
Unaogopa manzi mwenyewe.
unavuweke ulikuwa unaogopa.
Ah, kumfaso ya ma mouvement.
Kama pale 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 pale, subiri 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 kidogo.
Yeah.
Subiri kidogo. Unaona kama hapa. Yeah. Pale.
Wewe mwenyewe angalia mikono yako, eh?
Ndio, vayo ona
Unaona
Mwanamke
mouvement.
eh?
anajibeba, wewe unajielwanye.
Mwanamke mwenyewe ashajiachia zamani.
Maelekezo ya director.
Maelekezo director.
Nikisema huyu jamaa leo.
Wewe kama msanii
Nilikuwa na kaswali ka kiloko
Ndio.
Yeah.
kupitia ile kupitia video
Naam.
Ya kaka Malik.
ya mwenze ya kaka Malik hapa.
Yeah.
Anaimba anasema kino hii chanson ni ya mapenzi.
Yeah.
Ndio.
Kisha mimi naona saa iko na piga rap, anafuatilia sana chanson, mimi naona saa iko na piga rap wakati mapenzi napendezaka osi kukue mwe ile saa mtu iko kole sere kuna mwingine.
Ndio. Ndio.
Ndio nilikuwa napenda ile eske ni ilikuwa morap wala ilikuwa toujours ya mapenzi yo peke.
Bo sema hata nyimbo ya mapenzi hata ya slow haupashwi imba uko hivi au uko hivi.
Yeah.
Ndio.
Mkono toujours nalombaka ikuwe na mouvement juu ikupe tempo gisu utaenda.
Kabisa.
Même si ni ya mapenzi nalomba sasa wanatuambia bro weka mikono muyulu hivi.
Kabisa. Kabisa.
Limo unaenda vile. Faa hivi unafaa vile.
Naam. Unashuka Kabisa.
Yeah. Lakini kaka Rish, huyu jamaa lazima kabisa tumshukuru pamoja na producer ambaye alifanya kazi.
Quality iko poa. Kwangu mimi kala pia iko poa.
Iko poa kabisa.
Binti pia baba amechezesha ndani iko poa sababu unajua kimo pia Rajul na dada yangu inakuwa inaendana pia.
Yeah.
hata na video niko na kalite ya mzuri.
Ndio nilikuwa nazungumzia pia mavazi pia mavazi ambayo umemchezesha ndani nayo kabisa,
Shukrani.
Yaani ni safi kabisa.
shukran kabisa, iko safi kabisa, smart.
Shukrani sana.
Lakini kaka Rajul,
Naam.
Naam.
after kushoot video labda hakukuwa unajisi unakuwa na unampenda huyo dada hivi.
Unampenda kitu
Ah, naam, hapana.
Na baada ya pale haukuwahi muongelesha tena mama?
Tunaongeaka sana mpaka leo na mimi nampaka respect yake tu.
Na mnatokaga out sometime kama rafiki
Ah ah.
Okay,
tu.
Ya kutoka hapana.
alipoipokea hii video alisema nini?
Comment ya kwanza YouTube ilikuwaka yake.
Ah, okay.
Wow, kumbe hivi ndio vinakuwaka. Na
Hii hapa kali.
Aha.
mimi nakwambia mpaka saa hii banamtafutaka wengine wa artiste me anakatalaka pale nyimbo yangu haizi ingia mu video.
Yeah. Nikusema ulimroga bwana.
Hawezi.
Kwa nini wewe tu?
Kuna kitu.
Kuna kitu kwa nini wewe
Na para wengine.
Amemkatalia.
tu?
Amemkatalia tunajua.
Yeah, Malik tuambie kwa nini wewe tu?
Alipenda tu gisi mimi naimbaka.
Kwa nini? Alikupenda tu sawa.
Ali
Asante sana kaka.
Sawa. Safi kabisa. Kulikuwa na nyingine swali kule?
Yeah.
Yeah.
Kwa kweli Rish, ile nyimbo iko bien sana, lakini inakosa stratégie d'amour,
Naam. Iko bien sana. Aha.
kwa sababu
Naam.
wakati alionyesha kiti anakuwa kumaji, inaonekana kama ni mtu ambaye anapenda kazi,
Eh. Ndio.
Yeah.
kutafuta swati samaki.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kaka tafute mwanamke.
ndajibia, ndajibia.
Ah, okay, mambo
Kabisa.
Ndajibia.
kabisa.
Naam, Rajul.
Sema mzee kuhusu ile nafasi ya maji kwanza, ile location kwanza tulitafutaka me nilikuwa na boga kwanza ya maji sana.
Eh. Ah. Ah, wewe ulikuwa unaogopa maji sana.
Unaona hii kazi hayo sijuaje.
Wala binti mwenyewe alikuwa safi tu.
Yeah.
Ah, nilikuwa na
Ningali na swali.
Eh.
movement kidogo mule mwele boro, nilikuwa naona nikianguka pale kuisha habari yangu.
Eh. Mm.
Sasa nyuma nilikuwa kalesa chuma juu.
Nikusema hakuna mtu alikuwa akiongoza.
Eh.
Alituachaka.
Ko mida fulani walituachaka shipeke pale tuko naelemea juu ya maji tu.
Yeah.
Niko naogopa fo.
Na wewe mwenyewe hujui kuogelea.
Sasa ukaogopa pale mwanamke ndio aogope.
Siuwe. Naye peke alikuwa anaogopa, alikuwa afanya movement za pole pole. Na mimi niko na banga tu kibeta tunaanguka, unaona nini?
Naam, kabisa. Eme?
Na mimi ningemuuliza jua nini anasema se director njo alimkatalia asivivre nyimbo, na japo yeye alienda imba juu atuoneshe kama ni vya kweli njo vyekuwa afanya.
Ndio.
So, unaona nini?
Jua nini alitikia director na naagisishe bafane tutakomante, tunapasha njo atuoneshe njo nyimbo avivre vyeviko munyimbo, hata ni bongo me anavivivre kameme.
Kabisa.
Yeah.
Na jua nini muklipe bali alionesha tu bawili juu tunaona zingine manyimbo tu za romance na mko amo zingine makuple, hata iko weye hata iko nyi peke mekukwe tu zingine makuple banaonesha pembeni.
Ndio. Kabisa.
Safi sana. Bo seba kungambo kwanza ya unayo kwanza ni mwanamke yule nilikuwa na ile mclip. Sasa kuna kwa kama saa fulani mwele ma video ya vile juu ni mwanamke. Ukisha mkisha kwa mwele tu amwe mnaanza shikana vya hatari, kuna waka feelings zinaonekana hata kwa kamera. Kamera naona juu kamera naona mbali sana na mwenye kwako.
Ndio.
Unaona huyu jamaa hapa kitu yenye iko yenye aiende fresh. Unaona nini? Juu ni manzi ndio niko naye, unaelewa?
Kwa kwenda malizia pale, seti gani ambayo wakati wanaifanya ilikuchanganya kidogo, ama tuseme hukuiweza kiukweli?
Nawaza zote nilifanya gisi director alipendaka.
Gisi director alipenda ama gisi wewe mwenyewe ulikuwa nadhani gisi itakuwa?
Ndiyo. Gisi director alipenda.
Tuseme kwamba video yako haikutoka sawa sawa na gisi ulikuwa umetaka, lakini ilitoka sawa sawa na gisi producer
Gisi ulitaka, lakini gisi producer alisema.
Director alitaka.
Imeni surprise kwanza
alitaka.
Naam.
Yeah.
siku iwaka kama itatoka kwa ile quality iko nayo pale.
Imekuwa level za juu.
Kabisa.
Ndio alitumika ki professional sana.
Naam.
Na huyu hapa producer nani?
Kabisa.
Ule ni Micho.
Micho.
Okay.
Okay.
Nako ingine niliona iko sai makosa video mulicheza bawili me kumpale kumwanzo bangipasha bashute nyi bawili me bakonesha mgongo ya mwenye alikuwa nikala pembeni neko saa kucheza hata muziki.
Ah. Mm. Mwanzoni pale
Ah, okay, ile
Si.
Labda turejee na sisi tuone je ni kweli ama la.
mwanzo pale.
Yeah.
Kumwanzo kubanikala kwe pale tu kumwanzo kubanikala
Pale ni mwanzoni pale.
pale pale.
Acha tuone.
Hapa eh?
Kaka Malik leo utaeleza yote hapa.
Si hapa.
Lazima.
Si hapa eh?
Yeah.
Sio hapa. Nadhani awaoneshe mtu.
Hakuna mtu.
brother koko walionesha mgongo ya mwenye kule
Nadhani kama ndio.
Ah, okay, na najibu.
Ya.
Ni ndani ya ni restaurant.
Lakini ndio
Ndio,
Iko kwa watu.
eme. Unajua ile kuna kioo.
Yeah.
Kuna kioo pale ambayo ndo ina sasa turudishe kidogo. Kuna kioo pale ambayo ndo imemuonesha baba yetu, lakini kiukweli angepashwa kuwa ni mlango eh?
Ni mlango, ni mlango. Sema
Ni mlango wa kioo.
Tukisema ke ni mlango manake anaikala nje.
unaona nini? Ah, iko
Anaonekana pale
Iko ndani.
ndani, iko ndani. Na unaona nini?
yuko ndani.
ndani.
Yeah.
Lakini tuseme hivi, hiyo nafasi hapo sio nafasi ambayo iko secret sana.
Tulilipaka.
Ni nafasi kama vile
Restaurant.
Restaurant.
restaurant, ni kama ni
Ya, nafasi
Yaani watu wanapaswa
nafasi ambapo wanatakiwa kuwe watu.
ya kukunyia
onekana tu.
Yeah.
kafe.
Hivi hawakukwa muklipe balionekana jua
Ndio.
Unakula shawarma yako
nini? Ndio question ya
Kaka Rich,
Ama baba mwenyewe umemlipa ili aone.
tuko najibu.
ni kama tungesema kwenye festival upichiwe picha kisha nyuma yako kusiwe mtu.
Si shida.
Eh?
Now,
Haiwezekani.
Hapo ni
unaona nini?
Shida kidogo.
Director akupendaka visibilité pale.
Yeah.
Sasa shie tukasacrifier, tulipanaka makuta saa moya yetu ya shipeki.
Ah, okay. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Na ule munaona pale ni equipe, alikuwa mu equipe yangu.
Yeah.
Sasa akukwaka obligé ingie munani. Il faut biko na consommer café pale vile.
Ani kama vile ni baba.
Ah, okay.
Ah, okay.
Tulizaka kama café pale juu batupatie ile saa moya tufe tournage tumalize.
Okay.
Ndio maana kila mara waka nafika ule mwenye mule anamlomba pardon, ndio tarudia tungana préparer vitu.
No.
Pourtant biko tayari mais bakatuachia saa moya yetu shipeki.
Yeah.
Kabisa. Ebane, tumpigie kwanza ndugu yetu mikono.
Asante.
Nadhani kwamba moja kati ya watu ambao tushawapokea hapa jamaa na anaongea vizuri ama sio eme?
ndio aliongea bien.
Joel. Anaongea vizuri eh?
Ndio kabisa, anaongea vizuri na video yake ilikuwa safi sana.
Asante. Safi kabisa.
Anaya
Safi kabisa.
Asante sana.
convaincre, anaya
Ah, kabisa eh.
Mekaka Richi kuko niliona na mie isa bali anasema ke balibacha bako peke ku mutumbi kulaki.
Na ndio.
Kwa niliona sana gusa gasia ile bora ila kusosa mai.
Ah.
Kuko sana niliona anagusa. Oh, alituambia keno anaogopa sana. Kuko sana anaogopa.
Anaogopa japo
Allez voir.
Niliona pale anagusa na pale pale director kakata.
Akakata.
Akakata kabisa.
Akupende endelee.
Il faut voir juu nipige tu ya huku na huku ilombaka sana ngapi.
Rajul, ebana tunaenda kwa kipengele cha pili.
Naam. Ndio.
Yeah.
Ni kipengele ya freestyle na inabidi tumtafutie kaka yetu beat hapa.
Ili atupatie kakitu, sababu akitupatia kakitu itakuwa ni jambo la muhimu sana. Unajua watu tunakuwa tunapendelea sana wakati msanii anakuwa anatuachia kitu hapa, na hapa tutaichagua tu beat yenyewe hapa, subiri nione.
Yeah, kabla wapate beat, lakini ningeuliza huyu jamaa, kwa nini ulichagua body?
Hii hapa, subiri.
Body, kwa nini uliimba body? So ingine
Shona nyimbo za mapenzi zinakuwaka na matofauti mingi.
Maana yake nini? Yeah.
Kwa unaweza imba njo maoa, kwa unaweza imba njo mapenzi. Kisha ile ni body. Donc ni nyimbo yenye inagusia tu vitu ya love sana vya ndani.
Vitu ya mwili.
Juu ukifuatilia hapo utasikia huko yote pia naimba huko vyenye viko kindani ndani vitu mwa.
Hii leo ni show, hii si kipindi, maana yake ni show, na hii ni show ya kila weekend.
Yeah.
Kila siku ya posho tuko hapa na wasanii toka sehemu mbalimbali. Inaweza kawa wachapaji, inaweza kawa waimbaji, inaweza kawa wasanii wa vipaji tofauti
Yeah.
Comedy vyote.
tofauti, wachekeshaji pia na watu wengine.
Yeah.
Basi bana, huko nyumbani unatufuata vizuri, unajua unatufuata vizuri tena sana. Basi unaweza ukatugongea, unaweza tukatuandikia pia, unaweza ukauliza swali pia kwa Rajul na ikakuwa baraka sana kupitia 099 29 38 216, 99 29 38 216, 99 29 38 216, 99 29 38 216. Rajul, na tuulize mipango kwanza.
Naam.
Mipango yako kwa sasa ni gani?
Sema mipango ya enda julisha bashabiki yangu, babose yangu seke le 7 mai ndachia video ya nyimbo yangu mwa nione.
Naam.
Audio ishakuwa deja le 7 mai ndo ndaposti video na 19h juste.
Ndio.
Donc mwenye anakuwa abonné anaweza enda tu anaprofiter pale Rajul Malik atanipata. Et aussi na jana niliachia ingine chanson njo Cascadeur.
Cascadeur.
Yeah, donc mwanajisikia atapanda pale tu ataipata.
Yeah.
Ningekuomba uepelele ile Rajul Malik parce que bamingi batakisha kuiandika.
Ndio.
Kabisa. Kabisa.
Rajul Malik, R A G U L M A L I K.
Inaeleweka hiyo?
Safi sana.
Naam.
Inaeleweka.
Inaeleweka.
Yeah.
Kuna mtu anasema jambo kaka Richa kabisa, hiyo nyimbo ni kali, anaimba star wetu, anaimba kama star wetu wa India. Anaimba kama star wetu wa India. Huyu jamaa anaitwa Charles kutoka Chiriri. Anasema unaimba kama star wao wa India.
Yeah. Mimi ni Muhindi bana.
Wewe ni Muhindi kabisa.
Rajul Malik.
Rajul Malik. Nilisema unaweza ukatuandikia kupitia 099 29 38 216 ama ku 084 30 35 200. Ala kuko wala mtu kutubipea iko bien, sasa unaweza ukatuita njo. Vraiment kutubipe utakuwa unatudemoralize nishi ni Rajul, parce que tungali na dakika sawa 5 hivi na Rajul. Na hii 5 ni nafasi yenu hii hapa ya kutuandikia pia kutuita. Kwa watu ambao watakuwa huko ku WhatsApp, ile ile numero inaweza pita, maana yake 099 29 38 216 au ku 084 30 35 225. Itakuwa ni jambo la muhimu sana tena sana. Kwa watu ambao walikuwa wamjue Rajul Malik, pia ni mdogo wake na Stone Philly. Stone Philly ambaye alikuwaga, naweza utakuwa unamjua sana, alikuwaga ni nani pale? Kuna message mtu anasema bonsoir kaka Richa, anasema ni Tel. Anasema ni Tel. Anasema anaimba kama Tel Star. Huh? Asa anaimba kama Tel Star. Tel Star nakuwa simjui. Lakini anaimba bien, courage. Voilà. Na wena Rajul, ni tafuta ulizia kwa sasa kwenye Malik mko watu wangapi?
Naam. Malik Business.
Naam.
Kuna mimi, ya mimi, Ali Beste, Babu Niga. Mimi Ali Beste, Dus Bule, Ali Best na Aurel Home na Commando Vazachi. Donc watano tu.
Samahani.
Halo bra.
Yes, hello.
Halo.
Yes, hello ndugu yangu, unataka toka wapi na jina ni nani?
Ni Jeme kutokea Panzi kwabo Kapita Imon.
Wijeme kutoka Panzi. Sijui kulikuwa na swali kwa Rajul.
Bo Raju kwa Raju Malik ni star wangu kwa mimi namfurahia sana me. Kitu tu kendeza tuteza mwambia sa sheba shabiki ke kushanje majina haiko bien, tuweze mwencourager leo yenjo Paul Shedman Kesho enjo Rajul Malik haiko bien ile grand.
Ouais. Naza anakuwa nasikia.
Na
Njoo ya mwisho ile ila itatokaka kaka.
enjo nawaza ananisikia sana kabisa.
Mimi nakusikia boss.
Ah, kabisa.
Sa courage sana sasa wote wako mu studio bakenga eka.
Yeah, Bakenga toka Igoki.
Bakenga toka Igoki.
Kabisa.
Bonsoir grand.
Merci beaucoup ndugu yangu. Hey, jamaa yetu yule anasema si poa, si poa kabisa.
Ah.
Halo?
Halo, halo kaka Rich.
Yes, halo ndugu, unatufuata toka wapi na jina ni nani?
Agama Tyson B, Tyson baby.
Tyson Baby, karibu.
PD.
Bede, okay. Tyson Bede ya
Ya kwanza nilikuwa tafuta kwa kukumbusha batu kwamba mujue moto itawaka Kavumu basikose na basikose paske Kavumu ile siku itakuwa njo kali yabo.
kabisa.
Kama napenda bajue juu ya nini ligoti ya kuki na kwaka nyuma, bakuye Kavumu watajua.
Utakuwepo pale na wewe?
Tutakuwa kabisa pamoja.
Kabisa, manake Kavumu tunakuja vuma kule.
Yeah, phase 2.
Isitoshe
Yeah, kabisa. Asante mkubwa, sio kwa kuwa na swali pia kwa Rajul.
nilikuwa tafuta Rajul Malik. Rajul Malik wa anipe kadada nitiamo kupla hata moya nisha fili kabisa ule jamangu kabisa sasa.
Akupatika dada utiamo.
Kupla hata moya ni furahi kabisa, mimi na fili kabisa bien ile track yake kabisa.
Kadada si hata kwenatoka moshe.
Ilikuwa tu improvisation, donc alikuwa haipange kabisa.
Maana tunaenda nayo ile improvisation kabisa, tutakuwa nayo kabisa sana.
Kabisa, asante. Asante.
Kaka yangu furahi kabisa sana na endelee vile. Ja bless, Mungu asaidie.
Naam.
Tuendelea na pambana kupush up muziki ya beki pamoja.
Asante kabisa.
Asante bro.
Okay.
Yeah, labda nikumbushe kwamba huyu jamaa ni Tyson Beide, alikuwa kati miongoni mwa wasanii ambao walishiriki kwenye festival Tupendane mwaka jana.
Mwaka jana.
Yeah, nadhani na mwaka huu kabisa atakuwa kati ya waliko.
Kabisa.
Yeah.
Inasikilika hiyo. Rajul Malik, kwa kwenda malizia siku kuwa na kitu ambao kimesalia ambao watu tumesahau kidogo ili tuende malizia malizia kitu.
Naam. Nawaza hakuna kabisa.
Na unadhania kwamba hakuna.
Nawaza hakuna.
Na ile mpango wetu ya kuoa kabla ya Stone Philly ingaliki?
Ya
Ile mpango wa kuoa kabla ya Stone Philly.
ku
Ulituambia utaoa mbele ya Stone Philly. Stone Philly ashagaoa. Ulituambia utaoa mbele ya Stone Philly. Stone, ndugu yangu Stone.
kweli?
Nazo kama Rajul uko humu ndani. Rajul tunataka tuambia kama ataoa mbele yako. Sasa Stone ashaoa.
Hapana.
Na mpango unakuja siku gani?
Bado.
Na kale kamimba kako kweli? Kale kamimba kale.
Awe nisingizi yake ile boro mshe.
Maana ona mtoto
Sina.
bali msingizia
Bado msingizi yako. Sawa. Bwana, mniruhusu kidogo nimalize na Rajul. Sio kwa maswali ambayo ilisalia kwa kakangu Rajul kabla hatujamwacha akule kona. Ya, kama kungali basi mniambie.
Okay. Kaka Raju,
Naam.
Naam.
mimi na kaswali sababu mimi mwenyewe kabisa nilipokusikia unaimba ni kama nilikuwa siamini kama una uwezo,
Ndio. Naam.
Naam.
uwezo wa kiasi kile.
Naam.
Lakini ningependa nijue yupi msanii ambaye anakuinspire mpaka unajihisi ungeimba kama yeye ama sio kama yeye, ungependa uwe kama yeye siku moja.
Ni wawili tu.
Yeah.
Ibraah, Ayra Star.
Ibraah Ayra Star.
Ya.
Ibra
Mwanamke
Ndio.
ni msanii
TZ Tanzania.
TZ, msanii wa Harmonize.
huyu ana kwenye Konde Gang.
Naam.
Naam.
Ah, okay.
Kabisa.
Kabisa mimi mwenyewe nakuamini kuanzia leo.
Ayra Star ni Nigeria. Asante.
Yeah.
Mtu anasema jambo kaka Richard, vraiment félicitations sana kwa artiste wetu Rajul, ajikaze tu asikue na kiburi na kujiinua, Mungu atamuinua mwenyewe.
Amin.
Ni anasema ni Urbain Papanzi.
Amin.
Kuna jamaa anasema bonsoir kaka Rich, ni Tony depuis Bagira, ambia star wetu courage mais kuchanger majina ni faux.
Mwingine anasema bonsoir ma radio Sven, ule kaka anajitahidi sana tena sana, freestyle yake anasema mi naipenda sana, akipiga yengine chanson ya mapenzi ndakuwa queen video. Anasema ni dada Darling kutoka Panzi.
Mimi nasikia mara moya.
Ushapata queen video tayari nadhani. Ushampata eh?
Mara moya kabisa.
Namba basi.
Namba 99
Pana namba ili dadangu Queen. Basi hii hapa.
Atege sikio.
Tega sikio basi. Chukua simu yako ama kaka kalamu sijui na pepa, haina shida. Twende basi.
099 75 72 313.
Okay. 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 Na nadhani kwamba ungali single, haina shida. Bachelor sana. Asante.
Yeah.
Basi kufikia hapa tunamaliza na Radio.